Alikuwa ni mwalimu hapo Ukombozi na vile vile alikuwa ni mwinjilisti. Basi nikawa nimefunguliwa sasa, vile vitu vikaanza kutoka, na niseme kwamba vilipoanza kutoka sasa na yale majipu yakaanza kukauka. Nikarudi kwenye hali yangu. Niliporudi nikawa sina nguvu tena ile ya kujisimamia kuendelea na wokovu. Wale watu tena wakanifuata, kwa sababu unaombewa kule, ukija nyumbani hakuna bado, na vile vitu nilikuwa sijavipeleka madhabahuni.
Sasa baada ya kuwa umeombewa ukombozi hapo na ulivyoanza kupata nafuu, ulituambia wachawi walikufuata, lakini kabla wachawi hawajakufuata, nyuma yake kuna story pia ambayo ulikuwa umeiruka kidogo, kwamba ulivyoanza kuugua ulianza kwanza kupeleka siku kwa waganga na nini na nini, ndo baada ya kuja kuwa kanisani. Sasa kabla hatujaingia pale ambako umetuelezea wachawi walikufuata tena baada ya kuwa umeombewa, turudi kwanza kule nyuma ambako ulivyoanza kuugua na wachawi, ulianza kwenda sijui kwa waganga kwenda kutafuta tiba, yenyewe ilikuwaje?
Naweza nikasema kwamba baada ya kufika Nyanguge sasa, kufikishwa pale,
Nyanguge uliendaje? Yaani tupe kwanza story ya waganga iko vipi, uliendaje kwa waganga? Na wazo lilikujaje? Mganga muugua upeleke kwa waganga tena?
yani sema kabla hata hajakimbilia mke wangu kwenda kanisani kwanza, na hali yangu ilikuwa ni mbaya vile vile. Alipata mawasiliano, nilikuwa nishawahi kumpeleka kwa huyo mzee, kwa sababu naye alikuwa kwenye hicho chama cha ushirikina, pamoja na kwamba alikuwa ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ikabidi anisafirishe kunipeleka hiyo Sengerema. Kuna maeneo yanaitwa Kijiweni. Kabla hujafika Kijiweni kuna sente inaitwa Nyakahako. Yule mzee anakaa sasa kijiji kinaitwa Chifunfu. Anaitwa Mzee Masunga. Ni mtu anayetibu watu na alikuwa anatibu kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa kanda hiyo tuseme ndio alikuwa ni mganga maarufu. Yeye anaendelea mpaka sasa hivi. Yeye anaendelea mpaka sasa hivi, manake mifumo ya waganga ni wengi, lakini wanaotumia nguvu za kuzimu ni wachache. Wengine tu ni matamanio ya kutafuta fedha. Na ukimkuta ambaye amejiunganisha na kuzimu kabisa, watu wanakuwa wanaenda pale wanatatuliwa shida zao, manake ana uwezo wa kufanya anavyotaka, kawaomba kuzimu ambako ni kwa mkuu wa wachawi.
Ina maana huyo yeye ana ushirika na kuzimu huyo mzee.
Ana ushirika na kuzimu na yupo mpaka sasa hivi. Ni mtu ambaye anatoaga hata ndagu, yani yeye kitu chochote na uwezo kaenda leo leo katibiwa pale mpaka sasa. Yale mashetani yampe maono yako kwamba yakoje, ndio sasa anaanza tiba. Tofauti na vile hawezi kufanya kitu chochote. Nimezungumza kwamba baada sasa
Fika kwa mzee, umefika kwa mzee.
baada ya kufika sasa kwa mzee, niliwekwa pale nikawa sijitambui vile vile. Nikawa sasa nimepewa chumba pale. Watu ni wengi waliokuwepo, lakini mimi sasa sikuwa nafahamu. Akajaribu sasa kufanya na yeye anavyojua, ikashindikana. Lakini kikubwa tulikuwa tunafahamiana. Nilichokuwa nakiona tu kwenye ulimwengu wa giza kwamba alienda kuwaomba wanisamee, ikashindikana. Kwa hicho kuja kuwaambia ndugu zangu ni kama kuwatia moyo kwamba huyo mtu kwa mimi ugonjwa alionao siwezi kufanyaje kuutibu. Sasa baada ya kuambiwa hivyo wakawa wamekata tamaa, na mimi uwezo wa kuambia hao watu wamekataa nilikuwa sina, ila nilikuwa najua hawataki kunisamehe. Kabidi wanirudishe tu sasa nyumbani. Baada ya kunirudisha sasa hapo nyumbani, kabidi tena aitwe mganga mwingine kutoka Bariadi, kuna sehemu wanaita Ikungulambeshi. Wao sasa kwa fahamu zao walikuwa wanajua labda kupitia hao waganga, kwa sababu tulikuwa tunafanya nao kazi pamoja, wanaweza wa kunisaidia. Na yeye alipokuja ni yale yale tu majibu yalitoka. Akaitwa tena kutoka sehemu za Sumbawanga mwingine, manake nilikuwa nafahamiana na waganga wengi ambao mimi uwezo wangu wa kidao ulikuwa ni mkubwa sana na ulikuwa uko kiwango cha juu zaidi, kwa sababu nilikuwa niko kwenye level kubwa, na ukiangalia nilikuwa nashirikiana na wachawi Kwa vitu vingi ambavyo vinahitajika kuchanganywa kwenye dawa nilikuwa navipata sana kiurahisi. Kwa hiyo nilikuwa na watu wengi ambao sasa wengine unawafundisha uganga, wengine yani wanaitwa watoto wako sasa wa kwenye dawa. Yani mtu anakuja kujifunza na kuachia vitu pale. Ilifika mahali kweli kipindi naifanya ile kazi kuna vitu ambavyo sijavizungumzia kwamba ilifika mahali nikawa ni mtu mkubwa sana. Ilifika uwezo mpaka nikanunua na ice 4. Nadhani watu wanaonifahamu zilikuwa zinapita hii barabara ya kutoka Dutwa kuja Buzuruga. Na nyumba nilijenga kama nyumba 4 humo kwenye masuala hayo ya uganga. Nilikuwa nimejenga nyumba ya kwanza, nimejenga Masanza Kona. Nadhani mpaka hata leo hati zake ninazo. Unaona? Japo nyumba baada sasa ya kufikia sasa ninakotaka kuelekea, nyumba ilibidi tu tulipokosana na mwanamke nimwachie. Unaona? Lakini nimefanya vile vitu, nilikuwa napata hela, tulikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote. Maanake hela zilikuwa zinapatikana. Mtu anakupigia simu, nina shida hii na hii na hii. Unamwambia bwana hapo, yani nilikuwa na jini la utambuzi, chochote ulichonacho mfukoni linakijua. Kwamba bwana na shida hii, unamwangalia huyu ana uwezo wa kupata shilingi ngapi. Lile jini linakuletea taarifa, unamwambia bwana utanipa milioni 2. Yule mtu ile ile hela alionayo ndio anayokupa. Akishakupa unamrekebishia masuala yake, kiukweli yanaenda sawa, yeye anaona yanaenda sawa. Atakapomudu kufuata masharti anaweza akatulia na zile fedha, maanake zile fedha zinakuja kwa namna ya ushirikina. Kwa hiyo zinakuwa na masharti mazito kidogo. Kwa wengi hata sasa hivi unakuta mtu huyu alikuwa amepata hela sana amefilisika. Unakuta kuna mahali alikosea sharti, wakachukua vitu vyao. Kwa hiyo kwa sasa tunaweza tukasema kwa lugha mpya tu tunaweza kusema ni kama uchawi tu labda umeboreshwa sasa, wakaita kama wanavyoita sasa Freemason. Kwa sababu hakuna mahali utakapopewa utajiri wa kuzimu ukashindwa kupewa masharti mazito. Na ninavyozungumza hata mimi nilikuwa nawapa vile vile masharti. Kuna mzee mmoja yuko Katoro na yeye alishafika pale nikamtengenezea, lakini kule kuzimu wakaomba asije akavaa ndala au asije akavaa viatu. Yaani hawa anatembea peku. Ni kweli ni tajiri na majumba na magesti pale Katoro, lakini ukimkuta mpaka leo ni bukta na miguu.
Anaitwa nani mzee?
Huyo mzee ni Muha, japo mimi ni miaka mingi sasa niseme kwamba jina lishapotea, ila yupo pale, ni Muha. Amejenga sana hii barabara ya kwenda Kaduda na Kariakoo pale, ana mafremu ya maduka pale. Kwa hiyo fedha alizonazo ni nyingi, lakini agano alilonalo yani haruhusiwi kuvaa viatu wala haruhusiwi kulala kwenye kitanda kizuri, manake analala anatumia ngozi ya simba.
Kuvaa viatu.
Ndio utaratibu ambao sasa unakuwa na masharti yenyewe. Pamoja na kwamba masharti yale sijajua kama anaendelea nayo, lakini ndio masharti yaliyotoka. Na tuseme tu kwamba ni vitu vingi ambavyo vilikuwa vina mtu mwingine anakuja labda anataka utajiri wa haraka haraka, kwa lile shetani ambalo linataka kupeleka zile fedha linaweza likadai damu. Kwa namwambia we kama unataka utajiri wa haraka haraka, labda kuna mnatengeneza mazingira ya kumpeleka mahali, mnamuaminisha kama alimgomba, kumbe huenda ni mama yake mzazi au ni mke wake au ni binti yake. Mnampa ishara sasa ya kuua ili ile damu ipatikane tu, lile shetani ambalo litakalopeleka kule, madai linayodai, na maana wao wamelipa thamani ya damu. Kwa ndio maana unakuta watu alitoa ndagu mtoto wake alifa. Lakini kuna mifumo mingi ambayo tulikuwa tunaitumia. Mojawapo na hiyo, mojawapo na kuwafanya watu kuwa kichaa. Unaona mtu anatajirika anakuwa na lizezeta pale nyumbani kwake. Unaona utajiri ule jinsi inavyozidi kuchizika ndivyo utajiri unavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo ilikuwa ni mifumo hiyo. Hawa baada sasa ya kuitiwa huyo mganga wa Sumbawanga, labda nirejee hapo alipoitwa akaja na yeye.
Alikuwa ni wa Sumbawanga au Bariadi?
Alipotoka wa Bariadi aliitwa wa Sumbawanga.
Hem, tusubiri kabla hatujaingia kwa mganga wa Sumbawanga hapo. Umetupa ufafanuzi Ila haujatupa matukio ambayo uliyafanya wewe. Umetupa ufafanuzi wa namna ambavyo kazi huwa inafanyika ya kuwapa utajiri watu. Mnakwenda sehemu, mnaambia bana kata hiki mgomba, kumbe hajui, anamuondoa, kumbe ndugu. Kuna wewe ushakuwatibia watu wa hivyo wakaja wakasema bana mimi nataka utajiri, lakini masharti yake inabidi waondoe watu.
Kwenye masharti ya kuua ni wachache sana ambao huwa wanayazingatia yale.
Yani wewe wateja wako washakuja ukawafanyia na wakatajirika hiyo ya kuua.
Naweza nikasema kwamba kwenye masuala ya kuua mara nyingi naweza nikazungumzia kwamba kuna baadhi ya viongozi hata wa serikali walishawahi kuja, na labda niseme kama wabunge hivi, mtu anakuja anataka mwaka huu nataka nitawale jimbo fulani, mnaangalia njia zake zinadai damu. Sasa kuna njia nyingi nilivyozizungumza. Kuna mtu agano lake linaweza likadai damu kwa njia ya kuchoma kisu. Kwa hiyo kuna dawa ambayo tunaiandaa, tunaleta beseni au tunaleta kalai. Kalai tunatengeneza dawa mle. Ina maana unamuita yule anayetaka kutolewa sadaka.
Subiri. Tuelezee matukio. Yaani unajua unatufafanulia in general kwamba huwa kazi inafanyika hivi na hivi na hivi. Sisi tunataka utuelezee alikuja mbunge, usitutajie jina kwa sababu sio vizuri. Usitutajie jina wala usitutajie ni mbunge wa jimbo gani. Lakini wewe tuelezee tu namna alivyokuja na kazi yake, namna ulivyoifanya, mkaweka hiki, sijui mkaonana usiku, mkaenda makaburini, mkafanya hiki, mkafanya hiki, mkafanya hiki.
Labda naweza nikasema kwamba viongozi ni wengi, unaona, ambao wanafuatilia sana hivyo vitu. Kwa sababu naweza nikasema kwamba dunia hii ambao wanadamu sana ufahamu wetu umefichwa, tunaona shetani ana nguvu kuliko Mungu, lakini sivyo. Kwa watu wanaamini sana waganga kuliko Mungu ambaye anatupa uhai. Unaona, kwa hiyo hawezi akafanya jambo kubwa pasipo kumshirikisha mganga. Kiongozi yoyote, awe ni wa serikali, awe ni wa taasisi yoyote ambaye asiyemjua Mungu. Kwa hivyo walishatokea, mfano mimi walishatokea zaidi ya watano.
Watano. Tuelezee mmoja baada ya mwingine matukio yake, ila usitutajie majina.
Mmoja alikuwa anawania nafasi za uongozi, na ilitokea ile nafasi ili aipate ilikuwa inahitajika afe mtu. Manake walikuwa wanapigania nafasi hiyo watu kama wawili. Na ile nafasi kama ataipigania hivyo hivyo, ina maana yule mwenzake atamuua yeye. Kwa hiyo badala ya kufa yeye akadaiwa damu ya kutoa. Hilo kweli lilifanyika na lilifanikiwa, na siwezi nikasema uongo kwamba yule ndugu alinilipa hela, tulikuwa tumeelewana kama milioni 6, alinipa milioni 3, zingine mpaka leo hakunilipaga. Lakini niliamua kuyaacha tu kwa sababu kutokunilipa kwake, lakini kila nilicho kwa baada hata ya miezi 3 alikuwa akinitumia hela. Na kuna mwingine tena,
Ngoja huyo, usubiri kwanza. Doze doze. Tueleze namna ilivyofanyika, yani alivyofika baada ya kucheki njia zake, ukasema anahitajika aondoke, inahitajika damu. Sasa badala aondoke huyo mshindani wake, inabidi aondoke ndugu yake. Sasa tuelezee namna dawa ilivyofanyika. Labda mlienda kufanyia sehemu fulani, mkachanganya hiki na hiki taratibu. Yani sisi hatuna haraka. Sisi hatuna haraka. Tuelezee taratibu.
ninaweza nikasema kwamba majina ya dawa kuyataja sana itanichukua muda, lakini naweza nikazungumza tu kwamba kile kitu kinapohitajika kutendeka, mara nyingi mtu anapotaka kuondoka, vile vitu vinafanyikia makaburini, tena usiku wa manane. Mnaenda pale, tulienda pale makaburini,
Mko mlienda makaburi ya wapi yalikuwa?
na naweza nikasema eneo husika siwezi kulitaja kwa sababu ni kanda hii ya Ziwa, lakini siwezi kutaja, na kiongozi huyo tuseme ni wa kanda hii.
Lakini siwezi nikamtaja jina ni nani. Labda tu nizungumze kwamba huwa kuna utaratibu. Kama unataka kumuondoa mtu, unaweza ukachukua kitu kinachofanana na damu, mfano kuku au mbuzi, ukaenda nacho makaburini. Hususan wengi wanatumia kuku. Lazima utumie na sanda. Sanda inaashiria mtu amekufa anaenda kuzikwa makaburini. Unaona? Na tuseme sanda huwa inatumika sana kwenye masuala ya ushirikina kama huo. Na ndio maana utakuta watu wanapozika kuna nguvu fulani ambao huwa inatumika kichawi, mtu anaenda kumvua yule marehemu ile sanda. Yaani kaburi linafukuliwa kichawi. Wanamaliza wanazika tena upya. Ndio maana utakuta kaburi zingine unazikuta wamezika kote imetitia. Kwa kuna kitu pale wachawi waliona yule mtu aliyekufa na kitu fulani. Kwa wanaenda kubadilisha sasa, kuchukua ile sanda ije ifanye matukio ya ajabu hapa. Unaona, kwa tulienda kachukua kuku, tukafika pale nikatengeneza dawa nilizokuwa nazijua.
Sanda ulitoa wapi?
Nimeongea kwamba sanda, hakuna mganga wa kienyeji asiyekuwa na sanda. Na hakuna mganga wa kienyeji ambaye anashirikiana na kuzimu kamkuta hana kamba ya mtu aliyejiua peke yake, aliyejinyonga.
Alijinyonga.
Manake vile vitu ndio vinatumika hasa. Unaona? Na ndio vitu vigumu kuvipata.
Kamba mnainunua, mnauziwa?
Kamba tunainunua, zingine tunazinunua, zingine naweza nikajua nayo mtu fulani. Nikaenda kishirikina pale nikachukua ile kamba nikamwachia kamba ya kawaida tu. Lakini vile vile wengine wananunua wasiokuwa na nguvu hizo. Maana sio kila mganga anajua kupotea. Kuna wengine hata kimwambia jinsi anavyokuja mchawi hajui. Yeye anapandishaga tu mashetani ndo anaanza kufanyaje? Kuagua, lakini hajawahi kupotea wala hajawahi kufanya tukio lolote lile. Kwa hiyo uganga nao uko tabaka nyingi. Kuna wajuaji tu wa miti, anajua mti fulani unatibu. Ila ule mti hauwezi ukatibu bila kuwa na kitu cha kuchanganyia. Unaona, ndio maana sasa unakuta watu wengi wanaenda kwa waganga wafanikiwi au wafanikishwi. Maanake wanatengenezewa kitu ambacho sicho halisi, sio uchawi halisi. Ameujua mti huu au anajua kwamba huu mti ukioga inatoka mikosi. Kumbe kuna kitu ambacho kinahitaji kikachanganywa kwenye ule mti ili iwe na nguvu ile dawa. Utakapoenda kuioga mkosi ufanyeje? Utoke. Sasa wewe umetengenezewa mti tena umemkuta mganga anaponda ule mti anakuambia unatoa mikosi. Sio ule mti unaotoa mikosi, ni kile kitakachochanganywa mle na manuizi. Manake kile kinachochanganywa kitachanganywa huku kinanuiwa kwamba mtu atakapotumia awe hivi awe hivi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaendana na uhai wa mwanadamu, ndicho kitakachosababisha mwanadamu awe vile ambavyo wamenuia. Unaona? Kwa hiyo ilitokea hiyo ya kwamba tulienda pale tukamchinja yule kuku, tukamaliza kumchinja yule kuku, tukamzika pale makaburini. Nilipomaliza kutengeneza zile dawa na taratibu, tulipomaliza pale kuzika yule kuku, baada ya siku kama tatu, nakumbuka ilikuwa kama siku tatu, siku ya nne akawa amefariki sasa.
Huyo mtu ambaye huyo kiongozi alimchagua.
Yule mtu aliyemchagua yule kiongozi akawa amefariki.
Na hapo kwenye kumwambia kwamba hii kazi yako inahitajika damu na iondoke, kwa maana ya ndugu hapa anatakiwa aondoke. Kuna wewe ndio una wale majini yale kipindi hiko ndio alikuwa anachagua mtu fulani aondoke, au huyo bwana yeye ndio anachagua mimi nataka fulani aondoke?
Ripoti huwa ni wenyewe majini wanayemtaka
Hapo alichaguliwa ndugu yake yupi? Yaani
jinsia ya kiume, na alikuwa tuseme alikuwa sasa anaingia chuoni mdogo wake.
ndugu wake.
Ina maana ni kweli baada ya siku ya tatu akawa amefariki kule kule chuoni, tena kifo cha ghafla. Unaona, basi hapo kweli yalitokea yale, lile likafanikisha na yeye akafanikisha lengo lake.
Hiyo ilikuwa ni uchaguzi wa mwaka gani?
Niseme ilikuwa kama mwaka 2006 na tano, ilikuwa ni awamu sasa tuseme ya pili ya mheshimiwa huyu.
Unaona?
Ambaye alikuwa anamalizia 5 mpaka 10. Ilikuwa ya kwanza ya pili. Maki ikamaliza 15.
Ilikuwa ya kwanza nadhani. Ilikuwa kama ya kwanza.
Ina maana sasa huyo kiongozi sasa hivi hayupo kwenye system.
Naweza nikasema huyo kiongozi alikuwepo, ila naye ulifika muda wake Mungu akamuhitaji.
Kumbe alishaondoka.
Alipozungumza hivyo alishaondoka.
Ina maana sasa hata kumtaja hapo japo hayupo. Ndugu anaweza wakanani eh?
Inakuwa sio vizuri.
Basi utatuambia sisi pembeni. Utatuambia sisi pembeni. Alifariki tu kawaida.
Alikufa kifo cha ghafla sana naye.
Ilikuwa ni kawaida au naye katika maagano?
Asikujua kwa sababu nimeshakuta nimetoka kwenye ile mifumo.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.